Kama ilivyo ada, Mamlaka ya Mapato Tanzania kila mwaka huwa ina programu ya kutoa shukurani kwa walipa kodi, na hizo shukurani na zawadi kwa walipa kodi huwa zinaendana na kutoa zile matendo ya nini wanasema matendo ya huruma. Na katika kuainisha vituo mbalimbali tulifikia mwafaka kwamba tukaone ndugu zetu wa magereza na kuweza kutoa kidogo ambacho kimepatikana. Tumeongea mengi kule na uhitaji ni mkubwa, lakini kwa hiki kidogo tunaomba mkipokee. Lengo la hilo ni nini? Lengo la hilo ni kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba TRA imekasimiwa mamlaka ya kukusanya mapato ya serikali, na wanasema afya ya serikali ni kodi. Maanake sisi watumishi wa umma, maanake utumishi wako unalipwa mshahara kwa kodi. Shughuli zote za maendeleo Mheshimiwa Rais anapotoa ahadi mbalimbali, anakuwa anahakikisha kwamba ni kodi itakayokuwa inafanya hizo shughuli. Ukiona barabara nzuri ni kodi, ukiona maji kila sehemu ni kodi, ukiona umeme ni kodi. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania na kwa niaba ya Kamishna Mkuu tukasema tufike kwa wenzetu wa magereza ili tuweze kutoa hiyo misaada, hayo matendo ya huruma, kwa maana ya kwamba bajeti ya serikali haiwezi kamaliza au ikakidhi gharama zote za kuendesha magereza. Na kwa hiki kidogo ambacho tumeleta haya magodoro 50 kwa ajili ya ndugu zetu ili waweze kupata sehemu nzuri ya kulala, tunaomba myapokee na yatumike kwa hawa ndugu zetu waweze kupata pa kulala palipo salama. Lakini pamoja na hayo, najua magereza kama tulivyoongea mahitaji ni mengi. Hauwezi ukasema kwamba mahitaji ni pa kulala tu. Yale ambayo tumeongea huko tutayafikisha kwa viongozi wakuu ili kuweza kuona yanatatuliwa vipi kwa nafasi zao na kwa ukuu wao wanaweza kaona. Yale yaliyo ndani ya uwezo wetu tutayatimiza kwa haraka kama tulivyoongea, kwa maana ya kwamba sisi wote katika mahitaji yetu huwa tunaenda kununua. Sasa wanasema ukinunua dai risiti, na kama mna biashara ukiuza toa risiti, na utoe risiti iliyo na thamani halisi ya ulicho pesa ulioitoa au pesa ulioipokea, na hatimaye serikali itaweza kukadiria kodi kwa usawasawa, kwa maana ya kwamba bila kupunja wala kuonea. Maanake Mheshimiwa Rais katika hotuba zake alishasema hataki kodi ya dhuluma. Kwa hiyo na hiyo kuipata kodi ambayo sio ya dhuluma, maana yake ni lazima tujipange kuanzia kwenye records za kwetu. Ukidai risiti, maana yake process nzima inakuwa inatimia kwamba tutachaji kodi iliyo halali.
Jina langu naitwa Kamishna Msaidizi wa Magereza Frank Mwakijungu. Kikubwa tu tunashukuru kwa msaada ambao mmetuletea hapa Gereza Kuu Karanga. Gereza Kuu Karanga kama jina linavyotamka kwamba gereza kuu ni gereza kuu lenye wafungwa wengi. Kwa hiyo tuna uhitaji wa vitu vingi sana kama ambavyo tunajua na ambavyo amesema meneja hapa, kweli bajeti pekee ya serikali haiwezi kutosheleza mahitaji yote ya gereza. Kwa tunapopata taasisi za serikali ambazo zinaweza kuona kwamba kuna uhitaji au kuna umuhimu wa kuongeza nguvu kwenye gereza hili, tuwa tunashukuru sana. Lakini TRA si mara ya kwanza kuleta msaada, tumekuwa mara nyingine tu mmetukumbuka katika nyakati tofauti tofauti. Tunawashukuru sana kwa misaada ambayo mnatoa. Msaada huu ni mkubwa sana kwetu, unaenda kupunguza shida ambayo ipo, itaenda kupunguza kwa sehemu kubwa tu kwenye matatizo ya vifaa vya malazi, kwa maana ya magodoro. Tuna uhitaji mkubwa wa magodoro. Serikali imekuwa ikijitahidi ikinunua magodoro, lakini bado unakuta hatuwezi kukidhi mahitaji yote au bajeti haikidhi mahitaji yote. Kwa hiyo mmeenda kuongeza nguvu pale ambapo serikali nayo yenyewe imetia nguvu. Meneja, tunakushukuru sana wewe na watumishi wa TRA, na yote haya tunajua ni matunda kama umesema ni Kurudisha kwa jamii. Hii ni jamii kama jamii zingine, ni jamii iliyotengwa kwa kuwa imekinzana na sheria za nchi. Kwa hiyo lakini mahitaji mengine ya kibinadamu yako pale pale, wamekosa tu uhuru wa kuwa huru, lakini mahitaji ya kibinadamu yako pale pale. Na gereza sio sehemu ya mateso, ni sehemu ya mafundisho. Ndio maana falsafa yetu ni magereza urekebishaji. Kwa ni sehemu ya kuwarekebisha watu ili warudi kwenye jamii, waweze kuwa na tija kwenye jamii, lakini na faida kubwa kwenye familia ya mtu mmoja mmoja pindi wamalizapo vifungo.